Mbele yangu nipo na kocha wa timu ya COOP United, timu ambayo ilitisha miaka hiyo ya 80 hadi miaka ya 90 hivi. Itakumbukwa timu ya COOP United ni chimbuko la baadhi ya wachezaji waliowahi kutamba mkoani Mwanza na Tanzania kwa ujumla, wakiwemo kina Hussein Masha, Mao Mkami, kina Munga Lupindo na wengineo wengi. Timu hii kwa sasa ipo ligi daraja la 4 wilaya ya Nyamagana, na kocha wake ni Martin. Martin, jitambulishe kwa majina yako kamili.
Jina langu naitwa Martin Jovin, kocha wa timu ya COOP United ya Mwanza inayoshiriki daraja la 4.
Tupe historia ya timu ya COOP United. COOP United ilikuwa ni timu ya katikati kabisa ya jiji la Mwanza. Hivi sasa timu hii ipo maeneo ya Nyasaka. Tupe historia yake, ilikuwaje katoka mjini ikaenda Nyasaka?
Historia kwa ufupi ambayo nataka kuzungumzia, COOP kweli ilikuwa mjini ikitumia uwanja huu wa Nyamagana wakati ilikuwa ina udhamini wa timu nani, shirika la Nyanza Cooperative. Wakati huo ilikuwa inacheza daraja la kwanza, yaani ishacheza daraja la kwanza ikafungwa bao 7 mara 2 na Simba uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo timu baada ya kuwa imemaliza yale mashindano ikawa imekaa tena mitaani, lakini ikawa imeshuka tena imerudi daraja la tatu ikiwa na wachezaji wengi ambao kama uliwazungumzia wakina Masha, wakina Juma Amiri walichezea hii timu daraja la tatu, lakini walijitahidi baadaye wakaenda mpaka kwenye kanda fainali za kupanda daraja la kwanza, wakati huo wakawa wameshindwa. Kwa hiyo timu ikawa iliporudi tena Mwanza ikabaki na mzee mmoja alikuwa anaitwa Peter Makoe. Huyu ndio alikaa na hii timu kwa muda mrefu na hatimaye pia ikashuka kwenye ligi daraja la tatu ikarudi daraja la 4. Huyu mzee akawa ameshafariki. Baada ya kufariki hii timu ikabaki mikononi mwangu na mpaka sasa ninayo hii timu na kila miaka tunacheza daraja la 4. Najaribu kufuatilia kwenye uongozi wa shirika la Nyanza Cooperative lakini sipati majibu mazuri. Kwa hiyo watu wengi wanataka kuona matunda tu yanatokea, lakini wasianze na mizizi. Timu imeshateremka, kwa hiyo inahitaji wadhamini ili timu iweze kupata nguvu ya kurudi katika ardhi yake kama ilivyotoa wachezaji mashuhuri kina Masha, wakina Mao Mkami, wakina Juma Amiri, hao wote wametoka katika timu ya COOP United ya Mwanza. Ilikuwa inavuma vizuri sana, lakini kutokana na sasa hivi udhamini haupo, timu ya COOP United imebaki daraja 4. Wanaposema ilipoenda kule Nyasaka, nimeichukua mimi kwa sababu hakuna wadhamini wowote wanaweza kugharamikia timu, kwa mfano kwenye uwanja au kulipia, hakuna watu. Kwa hiyo nimejaribu kurahisisha kuanza na watoto wadogo ambao ni under 15, 12 wanakuja juu, wale ndio nawapandisha tena kwenye timu ya COOP wacheze daraja la 4. Wengi naoanza nao hapa ni wale ambao nimetoka nao chini wanacheza daraja la 4. Kwa hiyo kama wapo watu wako tayari kwa ajili ya kuiendeleza hii timu kwa ajili ya jina lake na wachezaji mashuhuri ambao walicheza mpaka timu ya taifa. Tunasikiza kina Mbuyo ndani, wote walipitia timu ya COOP. Wale uliowasikia kina George Masatu, wote wamepitia timu ya COOP. Kwa hiyo ni wachezaji wengi tu ambao walitoka hapa, na wengine walikuwa wanacheza ligi zingine kama Milambo, wengine wanacheza ligi za Shinyanga, wengi tu walikuwepo katika timu hii. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji wadhamini ambao wanaweza kujitoa kwa ajili ya kuiendeleza timu ya COOP United yenye sifa ya Mwanza.
Wewe ulichukua baada ya kutelekezwa na kuamua kujimilikisha au ulimilikishwa?
Hii timu nilikuwa nayo mimi wakati fulani, nilikuwa nimetoka Mwanza nikarudi nikamkuta mwenye timu ambaye alikuwa anaitwa Mzee Peter Makoe. Baada ya kuwa nimefika hapa, ikawa hii timu ikawa inaonekana haina watu ambao wa kuweza kuishikilia. Nikawa wakati huo Mzee Peter Makoe alikuwepo, nilichukua hii timu nikaipeleka tena, ilikuwa sehemu moja Buzuruga, nikaanza nayo kule, nikawa na wachezaji wa kule na kuja nao, lakini yeye alikuwa anajitolea kwa sababu wachezaji wengi wa mjini walikuwa wanahitaji pesa na udhamini yule mzee alikuwa hana, anaongoza yeye peke yake alikuwa anachanga. Sasa tukawa tunasaidiana. Kwa hiyo baada ya yule mzee alipofariki, nikiwa nayo hapa timu, nikaona hapa haiwezekani, gharama za usafiri na nini, ikabidi sasa nijirahisishe kwa mazingira niliyokuwa nayo mimi Nyasaka, kwenye uwanja wa shule ya msingi pale primary, niwe na wachezaji wa pale pale wasiotumia gharama, na ndio niliokuwa nao wengi. Wachezaji wote wanatoka katika ule mtaa tu wa Nyasaka ambao ninao katika timu ya COOP, na ndio wanaocheza ligi daraja 4 miaka yote. Tumecheza Nyegezi, tumerudi hapa tena mjini Nyamagana, ninao hao vijana ni wadogo tu ambao wanacheza timu ya COOP United.
Dhamira ya timu ya COOP United ni nini, Martin Burchaga?
Kwa malengo ya timu na udhamini wa timu ni kwamba kama wanapatikana wadhamini, inatakiwa irudi kwenye daraja lake, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa ya kwanza hapa Mwanza ambayo ishacheza ligi ikachukua ubingwa. Kwa hiyo kama itapata wadhamini, inahitaji kwamba timu irudi Premier League kama timu zingine zinavyorudi, kama ulivyoona zilivyotemka kina Pani, Nyota Nyekundu, timu nyingi tu zimetemka.
Kwa hiyo na wenyewe wanatemka kama toto unavyomsikia naye amerudi chini, naye ni yule yule na Coop naye anataka kurudi pale juu.